Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa mliohudhuria, assalamu alaikum. Ndugu zangu, kikao chetu cha leo ni kikao kikubwa kwa sababu tunaweka misingi ya kitaifa. Ni vizuri pengine tukakumbushana mtazamo au madhumuni ya wananchi wetu kwetu sisi viongozi. Matarajio makubwa ya wananchi kwetu sisi viongozi ni kuona tunakuwa na taifa ambalo lina utu lakini na ufanisi katika maisha yao. Kwa hivyo wananchi wana matarajio kwamba tuwaongoze katika mambo haya mawili. Haya ndio mambo ambayo wameyapigania wananchi katika misingi mikubwa kama vile kupigania uhuru wa nchi, na baadaye wakafika mahala wakachagua viongozi. Lakini kwa bahati mbaya hali ilivyo hapa nchini kwetu ni kinyume kabisa. Sasa hivi nchi yetu sasa hivi maisha yalivyo sio maisha ya kiutu kabisa, ni maisha ambayo yako kinyume kabisa na maslahi ya Watanzania. Siku moja nilikuwa niko pale airport, baadaye nikaona kuna mabinti kama watano hivi wanatolewa pale uwanjani. Nilipouliza nikaambiwa kwamba hawa mabinti walikuwa wamepata ajira katika nchi za Mashariki ya Kati, lakini serikali imewazuia wasiende, na hoja zao walikuwa wanasema kwamba hawa watu kule wanateswa sana. Baadaye nikahoji kama baada ya kuwazuia labda hapa wana msaada wote ule wa kimaisha kutoka serikalini. Nikaambiwa kwamba hakuna, isipokuwa baada ya kuwazuia ndo wanarudi mtaani kuendelea kuishi katika maisha yao magumu. Na juzi kuna vijana 6 walikuwa wanakwenda kusoma katika kuchukua elimu ya juu nje Sirari pale, wamekamatwa mpakani, wakavunjiwa safari yao, tiketi zao zimeharibika na vibali vya kusoma vimeharibika, wamewekwa polisi kwa muda wa wiki nzima na wameachiwa. Haya ni matukio mazito kidogo. Lakini pia tukienda kwenye hali ya usalama, tunaona nchini kwetu sasa hivi mauaji makubwa sana yanaendelea. Imefikia level kwamba Tanzania mtu anaweza akauawa alafu akafungwa kwenye viroba na maiti zikatupwa barabarani, lakini watu wanauawa hovyo, na mauaji mengine yanafanywa na vyombo vile ambavyo vilitarajiwa kwamba ndio vingelinda usalama wa raia. Kama tunavyoona sasa hivi watu wanauawa na polisi huko, na polisi wenyewe pia wanauana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo taswira iliyopo katika nchi yetu ni sio maisha ya kiutu kabisa. Lakini nchi yetu sasa hivi toka tumepata uhuru ni zaidi ya miaka 50, na siasa ndo zimetufikisha hapa tulipo. Tumeona jinsi ambavyo watu wamechukuliwa fedha zao kutoka benki, fedha zao kwenye maduka ya biashara. Tumeona mkulima amekata msitu mwenyewe, kaweka mbegu, kapanda na kavuna, kaweka mazao yake kwenye ghala, alafu serikali ikaenda kavamia yale mazao na matokeo yake yule mtu akawa maskini. Haya ndo maisha ambayo tulionayo sasa hivi kwa muda wa miaka 50 ya uhuru. Ni kinyume kabisa na matarajio ya wananchi. Sasa hali hii inatakiwa mabadiliko makubwa. Matarajio ya wananchi ni kwa vyama hivi vipya vya upinzani. Wao wanatazama kama hasa huenda vyama hivi vikawaletea mabadiliko ya mfumo wa utawala. Labda pengine tuulizane kwamba tunafahamu kwamba huu ndio mtazamo wa wananchi kwetu sisi. Nasema hii mnaifahamu, mnafahamu kwamba ndio mtazamo wa wananchi kwetu?
Kwa hivyo ni muhimu kupokea heshima hii na kuifanyia kazi kwa dhati. Na ili kuweza kuipokea heshima ya kufanya kazi kwa dhati ni kuweka misingi mizuri ya ukweli kabisa. Na hii ndio inatokana na fursa hizi tulizonazo kama za leo, kwa maana kwamba tuweke uongozi uliokuwa bora, uongozi wa watu ambao wako serious, watu ambao wako tayari kujitoa kwa ajili ya maslahi ya umma. Na Mwenyezi Mungu amesaidia kwani nyinyi, amekupeni mfano bora wa mtu aliyekuwepo Maalim Seif Sharif Hamad. Maisha yake ni dira kubwa katika kufanya kazi hii au kupokea hadhi hii ambayo mmepewa na wananchi. Tunataraji leo mtuchagulie viongozi waliokuwa na dhamira kubwa kama ilikuwa Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu zangu, niseme kwamba haya ni machache ambayo mimi nilikuwa nimeona kwamba tukiyazingatia yanaweza kutusaidia sana katika kupokea nafasi ambayo tuliopewa na wananchi kama moja ya vyama vya kambi ya upinzani. Lakini la mwisho kubwa zaidi, haya mabadiliko ya mfumo tunaweza kuyabadilisha kwa kuwa na kambi ya upinzani yenye uwezo mkubwa, na hilo haliwezi kufanywa na chama kimoja cha siasa. Impossible. Ni lazima mfikirie sana katika kuleta nguvu za umoja katika vyama vya upinzani. Hamwezi kabisa kufikia kuweza kuwasaidia wananchi kuleta mabadiliko kama watu watakuwa na fikra za ubinafsi. Yaani kila chama kikadhani kwamba kinaweza kuleta mabadiliko nchini Tanzania, sio rahisi. Watawala dhalimu wanataka kuwapora haki yao. Wao wanatazama kama nchi ni property yao na wanaweza kufanya chochote kile. Kwa hivyo ili kuweza kuleta mabadiliko ni lazima tuwe na umoja. Na hili mimi nimelizungumza muda mrefu sana, hata kabla ya kuingia kwenye uchaguzi uliopita. Nimezungumza sana swala la umoja wa vyama vya upinzani. Miaka mitatu iliyopita kabla ya Ukawa nilikuwa jela, aliletwa mkurugenzi wa usalama wa chama cha Demokrasia Wilfred Lwakatare, aliletwa kule Segerea na mimi nilikuwa niko kule. Sasa aliletwa selo moja tukaishi naye pale. Lakini kwa muda wote mimi nilikuwa nazungumzia juu ya swala la vyama vya upinzani kutengeneza umoja kwa ajili ya kuleta mageuzi nchini. Na alipotoka alikuja kufanya kazi zile. Baadaye ulitokea ule mmoja, nashukuru sana. Na kabla ya uchaguzi wa 2015 nilikuwa naandika posti nyingi sana nikizungumzia umuhimu wa vyama vya upinzani kuungana na kushikamana. Nikasema faida zake mbili: katika uchaguzi unaokuja inawezekana mkashinda, lakini pia inawezekana mkashindwa. Mkishindwa, ule umoja utakusaidieni baada ya uchaguzi kuendesha some movement ya kudai katiba mpya, kwa sababu hamwezi katika mazingira kama haya yalivyo mkategemea kwamba mnaweza kuleta mabadiliko ya kisiasa chini ya katiba iliyokuwepo. Hamwezi kabisa. Ni lazima kuwe na tume huru ya uchaguzi, kuwe na katiba mpya, ndipo mnapoweza kuleta mabadiliko. Na hili mnaweza mkalisukuma kwa kuwa na mshikamano wa pamoja. Kwa hiyo naombeni sana, acheni tofauti zenu za vyama vya siasa na mshikamane, kwa sababu sisi kama viongozi wa jamii mtazamo wetu ni huo, yani ule umoja wenu ndio sisi tunaupenda, ndio tunautaka na ndio tunaunga mkono. Katika uchaguzi uliopita mimi nilisimama kwenye jukwaa la mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nikasimama. Si mwanachama mimi wa chama cha Chadema, hapana. Mimi sio mwanachama wa chama chochote kile, sio mwanachama wa CUF, ACT Wazalendo, wala sio mwanachama wa chama chochote kile. Lakini mimi huwa nasimama pale ambapo naamini kwamba kuna nguvu Inaweza kuleta mabadiliko ya mfumo wa utawala. Na nilisimama kwenye jukwaa lile la Tundu Lissu kwa sababu alikuwa anajua tuna project kubwa kabisa ya kumng'oa rais alikuwepo madarakani wakati ule, Pombe John Magufuli. Tukasimama kwenye jukwaa lile tukafanya siasa. Kwa hivyo sisi tunachotaka ni kuleta mabadiliko ya mfumo wa utawala, hicho ndio chama chetu. Kwa hivyo naomba Mwenyezi Mungu ajalie mkutano huu ulete mafanikio mazuri, utujalie tuweze kupata viongozi wenye tayari kama alivyokuwa Maalim Seif Sharif Hamad na wasaidizi wake wazuri vile vile. Inshallah, kwa machache naomba ni washukuru sana kwa kuwa tayari kusikiliza haya machache. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.